Zangu, nimewaita hapa kumkaribisha mwanachama mwenzetu Malkia J aliyekuwa katika likizo fupi. Pole na hongera kwa likizo fupi. Pia tupe taarifa kuhusu kazi tuliyokupatia.
Mkuu, kazi ni mbaya mno. Kuna watu wanasambaza taarifa zetu.
Wakina nani hao?
Ni yule rafiki wa yule mtu tuliyemchukua.
Ni kweli mkuu, huyu hapaswi kuwa hai, anahitajika kufa.
Mkuu, kama kawaida yangu, mimi ni mchinjaji, sinaga huruma na mtu.
Shemeji, kwa sasa nahitaji msaada wako wa hali na mali, shemeji yangu.
Pole shemeji yangu, vita hii ni kubwa, niachie mimi.
Lakini bwana shemeji, hicho chama sio cha mchezo, na kesho umepanga kula nyama ya mke wangu pamoja na mtoto wangu. Shemeji yangu, unafikiri itakuwaje?
Kiufupi, anko wangu haliwi wala dada yangu haliwi. Hii vita niachie.
Ah, sawa, tashukuru shemeji yangu.
Wewe kuwa na amani.
Ah, sawa bwana shemeji, ni hivyo. Ningeomba tuachane sasa hivi.
Basi hakuna shida, tutaonana.
Acha mimi nimwae dada yako, unajua na hali yake jinsi alivyo.
Haya bwana.
Ah.
Sasa umefika muda wa vita. Hakika wachawi wote watanitambua mimi.
Ulinchomora. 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 Nimewaita hapa kwa ajili ya nyama yetu. Nyama yenyewe ndio hii hapa.
Sasa mkuu, nyama hii tuile sasa hivi au ule ule muda wetu?
Mkuu, mimi na hamu sana, nasubiri usiku, usiku manane, usiku.
Sasa italiwa usiku.
Mke wangu. Naona uko unafanya mazoezi makijacho. Mimi nimetoka nje nakuta vyombo viko hivi. Nikaona sio vibaya kumsaidia mke wangu kwa sababu ni moja ya majukumu yangu. Niambie mke wangu. Vipi, mbona umefura sana mke wangu?
Nilikuambia mapema lakini hukutaka kuniambia. Kumbe wewe mchawi.
Mke wangu, naomba unisamehe sana. Ni muda mrefu kwa nimepanga kuongea na wewe kuhusiana na hili jambo. Na najisikia vibaya kutoka moyoni mwangu kuona umetambua ukweli pasipo kuambia mimi mwenyewe.
Hata kifo cha marehemu mama yako, wewe ndio unahisi ulihusika.
Mke wangu, nimetambua kosa langu. Naomba unisamehe mke wangu. Naomba unisamehe. Nimetambua hakuna faida ya kuendelea kuwa mchawi. Naomba unisamehe sana mke wangu.
Umeweza kumuua mama yako mzazi, utashindwa mie?
Naomba unifichie aibu hii mke wangu. Nimetambua hakuna faida ya kuendelea kuwa mchawi.
Nakusamehe, lakini naomba sijirudie tena kuwa mchawi.
Asante sana kunisamehe mke wangu. Na nakuahidi sintarudia tena kuwa mchawi mke wangu. Nisamehe sana mke wangu. Na nafurahi.